Michezo ya NBC Premier League,
Unakuta kuna mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi chako lakini humuoni akicheza.
lakini humuoni akicheza. Performance ya nyota klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah
Sasa tunazungumza mechi sita za NBC Premier League na zote amekwamisha nyavuni mabao sita.
baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane.
Walichokifanya hii Afrika bana, mpira wetu una matatizo sana. Walifyatua jezi zingine kwa maana ya Algeria, wakafyatua jezi zingine ambazo waliwataka Berkane watumie katika mchezo.
Naam, ni siku nyingine tulivu kabisa popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap, tuyajadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kupeana taarifa zote za kimichezo ambazo zimechomoza duniani kote. Kubwa zaidi hapa nyumbani tutagusia kuangazia michezo ya NBC Premier League ambayo imechezwa siku ya jana, michezo mitatu tofauti ikichezwa katika viwanja vitatu tofauti. Kubwa zaidi tutajikita kuangazia performance ya nyota klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah. Mpaka sasa hivi mechi sita mabao sita. Tutamgusia kumwangazia namna anavyocheza katika michezo yake ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini huko kimataifa tutaangazia mgogoro baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane, hatimaye shirikisho la mpira barani Afrika CAF pamoja na CAS wamekaa na kutoa suluhishi kuhusiana na hichi. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Luseke, nipo na Kioko Benedicto ambaye yeye atakupa uchambuzi wa hichi ambacho tutakijadili katika siku ya hii leo. Tuanze uchambuzi wa taarifa zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani, tukianza katika klabu ya Singida Black Stars mara baada ya jana kuibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Mashujaa kutokea kule mkoani Kigoma. Kubwa zaidi tukiangazia performance ya nyota wao Jonathan Sowah ambaye mpaka sasa hivi amecheza mechi sita tu lakini akiwa na mabao sita. Ni kama amekuwa unstoppable hivi.
Yeah, of course Jonathan Sowah tuliwahi kumjadili hapa wakati akicheza michezo takriban minne akifunga magoli matatu. Na sasa tunazungumza mechi sita za NBC Premier League na zote amekwamisha nyavuni mabao sita. Yaani ukiweka wastani kila mechi ana wastani ya kufunga goli moja.
Ni asilimia
Mechi pekee ambayo hakufunga goli ni mechi ya sare ya sifuri, ya mechi ambayo walipoteza dhidi ya KMC. Yes, kitu kama hicho. Ndio mechi ambayo unaweza ukasema hakufanikiwa
hajakufanikiwa kufunga.
kuliona lango. Lakini amekuwa ni mchezaji ambaye hatari, amekuwa ni mchezaji mwenye msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Na hii sasa imekuwa nafasi ngumu sana kwa Elvis Rupia ambaye pengine ndiye alikuwa ni mchezaji tegemezi kwenye kukwamisha mipira nyavuni, lakini namna ambavyo mambo yamekuwa magumu kwake, huwezi kusema kwamba ni rahisi, lakini unaweza kusema kwamba ni nyakati ambazo pia Elvis Rupia amepata mpinzani sahihi. Unajua kuna wakati unaweza ukawa sehemu ukaonekana uko bora, lakini kwa sababu hauna mshindani ambaye anaweza kukuofa wewe ushindani wa hali ya juu.
Sababu huna mshindani ambaye anaweza kukuchallenge.
Lakini Jonathan Sowah amekuja ametoa tafsiri ya nini maana ya striker anapaswa kuwa na nini maana ya mshambuliaji anapaswa kuwa. Tunapozungumza Jonathan Sowah, mara kadhaa nimeshasema ni mchezaji wa viwango vya juu sana. No matter anacheza dhidi ya timu gani, kwa sababu haya mabao sita ambayo ameyapata kwenye michezo sita, wapo washambuliaji ambao mpaka sasa wamecheza michezo zaidi ya 10 na hawana mabao, wengine wamecheza michezo 20 wamefikia wameishia kufunga magoli 4 tu.
Na hawana mabao.
Unaona? Lakini wapo ambao wanaongoza kwenye ufungaji wakiwa na magoli 10, imewapasa kusubiri kwenye michezo takriban 21 ili waweze kupata hayo mabao 10.
Kupata hayo mabao.
Lakini ametumia mechi sita tu kupata mabao hayo sita. Kwa maana nyingine amebakiwa na michezo minne, yani amebakiwa na magoli 4 tuseme, ambayo hawakuzee akawa ni top scorer.
Hafikii idadi ya top scorer ambaye anaongoza.
Of course anatoa taswira nzuri, na hii inatupa tafsiri ya nini maana ya mchezaji unaenda kumsajili kutoka nje. Yaani mchezaji ambaye atakuja kwenye timu yako ataingia moja kwa moja na atakupa impact. So tena anakuja mchezaji tumvumilie, azoee mazingira. So mchezaji ambaye so maana yake. Sasa ukitaka tumvumilie, maana yake bora hata ungeenda ukaenda Pamba Jiji ukamchukua mchezaji mzawa, ukaenda Kengudi ukamchukua Joshua ambaye unaweza kusema utamvumilia.
Ambaye akakufa kitu.
Kwa hiyo nadhani ni nyakati ambazo pia hata wa viongozi, maskauti wanapata darasa namna gani ambavyo unapaswa kusajili mchezaji. Unajua wachezaji hawa wa kigeni wanatumia gharama kubwa sana hasa hasa kwenye kuwasajili. Unajua kibali cha mchezaji mmoja kinatumia zaidi ya milioni 10 kwenye kibali tu, yani kibali cha kuhakikisha mchezaji huyu anaweza kucheza. Kwa hiyo ukiona kuna mchezaji yeyote wa kigeni anacheza kwenye hizi timu, unapaswa kutoa heshima kubwa sana kwa matajiri ambao hizo timu.
Ujue milioni 10 ishatoka.
Jua kuna watu wamewekeza pesa kubwa. Sasa unalipa milioni zaidi ya 10 kwa mchezaji kwa kibali, bado mshahara wake, bado hujamlipa, bado hujamlipa signing fee, bado hujamlipa issue za posho na usafiri na vitu vingine kama hivyo, hajala hajala.
Kwa kibali tu. Masuala ya passport, visa.
Afu mwisho wa siku anakuja tu kujifungia ndani. Mwisho wa siku kila siku tumsubiri atajirekebisha. Sidhani hiyo ni hasara kubwa sana kwenye mpira wa miguu. Kwangu mimi Singida Black Stars wapewe hongera namna ambavyo waliweza kuapproach usajili wa SOWAH na kutoa ndani ya Singida.
Sawa, lakini tumeshuhudia mara baada ya mchezo kutamatika kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa. Mashujaa bana wamemtimua kocha wao Mohamed Abdallah Abales pamoja na kocha viungo Hussein Bunu, na tumeona sasa kama Mashujaa inaenda kusheki kwa sababu tumeona game karibia tatu mbili zilizopita wamekuwa hawana kiwango bora sana ukilinganisha na Mashujaa ambayo watu siku zote wameizoea.
Yeah, of course. Mimi kwangu mimi naamini, unajua makocha wengi sana huwa wanabebeshwa mizigo. Yaani wengi sana huwa mwisho wa siku wanabebeshwa mizigo ya lawama. Sikumbuki mara ya mwisho Ismail Mgunda amecheza lini ndani ya Mashujaa. Na kuna taarifa hapo awali zilikuwa ametimkia AS Vita Club. Unakuta kuna mchezaji ambaye ni muhimu kwenye kikosi chako, lakini humuoni akicheza au humuoni akianza.
Lakini humuoni akicheza.
Wakati mwingine sio sababu ya za makocha, wakati mwingine ni sababu za viongozi ndani. Nilikuwa naangalia kile kikosi cha Mashujaa ambacho kilianza dhidi ya Singida, sikuona jina la Ismail Mgunda ambaye alikuwa ni mchezaji mwenye chachu kubwa. Kama kuna biashara ambayo ilifanyika, unatoa mchezaji muhimu kwenye timu, unategemea nini? Kama kuna sababu ambazo zinamfanya hayupo katika nafasi ya kucheza na hakuna taarifa ambayo inaeleza tatizo ni nini, then wewe unategemea nini? Kuna wakati Mgunda alitajwa kujiunga na AS Vita, Mashujaa akaja akatokea, ogopeni matapeli, taarifa ipuuzwe, huyu bado ni mali yetu.
Kwamba taarifa hiyo sio.
Kwa makocha hao wanadondoshewa mizigo. Bares miongoni mwa makocha ambao kwangu mimi na wakubali sana. Miongoni mwa makocha wazao ambao ile tunaiona ile Mashujaa ambayo ilikuwa na ubora, hiyo Mashujaa ambayo iliwasumbua watu katika msimu huu huu, ile ni mikono yake, ni kazi ya mikono yake. Utofauti ni kwamba hapa nitakukumbusha kitu Victor. Kwenye mpira wa miguu wenzetu ndio maana wanashauriwa kusajili wachezaji ambao wanafanana ubora karibia kila maeneo. Sio kwa sababu ya pride kwamba una wachezaji wengi kwenye kikosi, hapana. Kunakuwa na ugumu mzito kwa mchezaji mmoja kumaintain ubora wake kwenye miezi 8 au 6 ya mfululizo ya kucheza. Kwa ndio maana wenzetu wanapokuwa na wachezaji ambao wanafanana quality, kuna uwezekano ukampumzika brother yake Hamza akacheza Chamou Karaboue. Lakini kuna uwezekano ukamweka bench leo Ibrahim Bacca, ukamtafuta mchezaji mwingine ambaye anacheza katika eneo lake mbadala akacheza.
Ni mbadala.
Attohoula Yao Yao atakaa bench, lakini Kibwana Shomari atacheza.
Atazia au Israel Mwenda atazia.
Sijui umeelewa? Kwa hizo ndo faida ambazo wanazipata watu ambao wana vikosi vipana. Tusidanganyane. Maana kuna wakati Simba Fadlu analazimika kumpumzisha Mohamed Hussein aingie kucheza Valentine Nono. Sio kwa sababu ile anataka. Hawa wachezaji kuna wakati ni binadamu wanakimbia sana, wanachoka.
Wanachoka.
Na hivyo vitu baadhi huwa vinawaponza hasa hasa hizi timu ndogo. Nilikuwa na mara kadhaa nimekuwa ni muumini wa kuamini kwamba hizi timu ndogo zinaweza zikawa na ushindani mwanzoni, lakini unavyoenda wanakata moto. Yaani unafika wakati wanakata moto kabisa, kwa sababu watu wameshatumia nguvu kubwa, energy na vitu vingine kama hivyo.
Morali inapungua.
Hasa hasa unavyokimbia hapo mwishoni, hapa mwishoni hapa kuna ushindani mkubwa sana. Ligi imechangamka.
Kama imechangamka mtu anashuka daraja.
Watu hawataki kushuka daraja, watu wanawaza ubingwa, watu wanawaza top 4, watu wanawaza top 6. Sijui unaelewa vitu kama hivyo. Kwa vyovyote vile lazima ugumu utakuwepo. Kama hutakuwa na wachezaji ambao watakupa chance au machaguo, mwalimu utapata machaguo mengi. Actually wewe utateseka tu kwenye kupata matokeo. Kwa kwangu mimi Bares alikuwa ni mwalimu mzuri, lakini anaangushwa, ni miongoni mwa makocha ambao wanaangushwa na mfumo wa ligi yetu. Leo hii ukiondoa Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars, kuanzia timu zote hizi ambazo zimebakia kwenye ligi, wakati mwingine hata hawa Singida Black Stars pia kuna baadhi ya maeneo kuna mchezaji akikosekana hakuna mbadala halisi wa kuweza kucheza. Kuna baadhi ya maeneo mchezaji hata Simba wenyewe hawa kuna maeneo akikosekana mchezaji unajiuliza pale atacheza nani leo, unapata wasiwasi.
Unaona kabisa timu ina mess up.
Kumbe ni kitu ambacho kilikuwa hakipaswi kabisa. Kwa hiyo nadhani ni wakati ambao pia watu wanaweza kujifunza ili usaidie katika ushindani, basi uhakikishe una squad ambayo sio squad tu unasema kikosi kipana tu, ni kikosi ambacho kinaendana na mahitaji. Wakati mwingine unapobadilisha rhythm ya wachezaji pia inasaidia pia hata kubadilisha rhythm ya kikosi chako na inasaidia pia ku maintain balance kati ya mlikotoka na mnakoenda pia.
Sawa, lakini pia tuelekee kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambapo pia michezo jana michezo miwili mingine katika viwanja viwili tofauti. Tumeugusia mchezo wa Mashujaa, lakini pia kuna mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Tanzanite kwa raha pale wilayani Babati mkoani Manyara kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao ulichezwa kule mkoani Kagera kati ya Kagera Sugar dhidi ya KMC. Tuigusie hii michezo kabla tujaangazia taarifa nyingine.
Yeah, mchezo wa Fountain dhidi ya Tanzania Prison. Of course nilikuwa nazungumza before, Tanzania Prison dhidi ya Fountain ni mchezo ambao actually kila mtu ana hesabu zake kwenye huo mchezo. Nilikuwa nazungumza Fountain alikuwa kabla hajashinda kabla ule mchezo alikuwa katika nafasi ya 13. Sasa hivi amepanda hadi nafasi ya 8.
Ya nane.
Sijui umenielewa. Hii maana yake ni nini? Kwenye hii ligi kwa sasa jinsi palivyo, hesabu za Fountain jana ilikuwa ni kuhakikisha inapata alama tatu muhimu ili waweze kusogea juu. Na wana nafasi zaidi zaidi ya kuweza kusogea juu.
Kusogea kwa sababu ukiangalia namba 5 pale wanapishana almost gap la point 3 2.
Yeah. Chache sana, umeona? Sasa hii inatoa taswira ya kwamba kwa hapa katikati palivyo, ukimesa kidogo lazima tu utajikuta umeenda chini kama Mashujaa kilichomkuta. Baada ya kupoteza mchezo amejikuta yuko chini ya nafasi ambayo Fountain alikuwepo, yeye ndo ameenda kukaa.
Yuko chini kabisa.
Lakini tuzungumze kwa mnajili mchezo jinsi ulivyokuwa. Of course, nilishuhudia miongoni mwa michezo yenye intensity kubwa, na hiyo ni mentality kwa sababu ya Tanzania Prison ambao wametoka kupoteza michezo mingi sana hapo nyuma ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Lakini Fountain wao ambao wametoka pia kupoteza michezo hapo nyuma, ambao walihitaji mchezo huu kama ni turning point yao. Kwa hiyo inaweza kuwa ni turning point kwa mwalimu Robert Matano, lakini bado pale pale nitalia sana kwa Robert Matano kuboresha safu yake ya ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Actually kwenye mechi takriban 4 au 5 za ligi unaweza kufunga goli moja pekee.
Tena anafunga fullback Kadikilo.
Ni of course kwa mkwaju wa penalty. Kwa actually inakuwa inatoa maswali mengi sana. Kwa nadhani ana kazi kubwa ya kufanya kuboresha eneo lake la ushambuliaji. Naamini Yesu anapitia wakati mgumu baada ya Selemani Mwalimu kuondoka. Lakini bado mimi na imani na wachezaji ambao wapo ndani ya Fountain. Wapo kina bwana mdogo Abishehe, wapo hao kina Mokono, kina William Edgar ambao actually wanaweza kuisaidia timu kupata matokeo.
Kina Edgar.
Na kitu kimoja ambacho pengine hii nitasema kama tahadhari. Hizi timu za madaraja ya kati zinapokwenda Tanzanite kwa raha zinatakiwa kujiandaa sana kisaikolojia. Yaani kama kuna commitment fulani hivi Fountain wameiweka, tutakwenda away tutapoteza.
Ila nyumbani
Lakini tukirudi hapa Tanzanite kwa raha lazima tuondoke, of course kikombe bati chai ya moto.
kama mbwai na iwe mbwai. Chai ya moto.
Kwa hiyo utachagua ufanye nini. Kwa kuna mentality fulani hivi wameitengeneza, naipenda hiyo mentality. Hata hivyo pia nimeangalia namna ambavyo mashabiki wanaisupport timu, wanajitokeza uwanjani kuisupport timu. Kuna nguvu kubwa wanaipata wakiwa katika dimba la Tanzanite kwa raha. Kwa hiyo najaribu kutazama ni uwanja ambao wanaweza kuutumia na wakasalia au wakakaa katika position nzuri kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kwa sababu kuna timu zimetaabika. Simba alikwenda pale alitaabika. Tabora kocha Anset kwenye ubora wake alikwenda pale alitaabika pia. Kwa hiyo nadhani ni rhythm nzuri wameitengeneza kucheza ndani ya dimba la nyumbani na ukiwa una uhakika kuweza at least kuondoka na alama moja au alama tatu. Hiyo ni mentality nzuri. Lakini ukizungumzia mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya KMC, Kagera Sugar baada ya kuachana na mwalimu Melis Medo, KMC wamekwenda. Unajua KMC miongoni mwa timu ambazo kwa sasa at least zinakuwa na ushindani, of course zina ushindani mzuri kwenye kikosi chao.
Zinakuja.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wana quality wapo ndani ya KMC. Hata baadhi ya timu miongoni mwa timu za mid-table ambazo wakienda kucheza nazo pia wanazihofia ni pamoja na KMC. Kagera Sugar ni wale wale ambao hawajabadilika, full time sare ya 0-0. Kwa hiyo yani katika alama zile ambazo walikuwa nazo alama 10 na ngapi, 15, wameongeza alama moja 16, na bado still wamesalia pale pale chini.
1 16 chini
Yeah, of course. Kwa leo baada ya michezo mingine ikichezwa NBC utaona table ile, yani table inabadilika kabisa.
itatoa mwafaka.
Alikuwa yeah, of course, yani table itabadilika kabisa.
Kama draft fulani.
Alikuwa nafasi ya 7 ameshuka huku, huyu amepanda huku, ni vurugu tu hapa katikati. Kwa nadhani ni namna ambavyo inatoa taswira ushindani jinsi ulivyokuwa mkubwa. Yaani leo tunapozungumza bado mechi 9 10 za ligi, bado watu huku wa chini kila mtu anajipa moyo, mimi naweza kubakia kwenye ligi.
Kwenye ligi.
Kwa nadhani ni hali nzuri sana kwenye ligi yetu.
Sawa, basi tumalizie na taarifa moja kutokea nyumbani kabla tujaelekea kuangazia taarifa nyingine kimataifa. Bana, kumekuwa na kwa misimu hivi karibuni kumekuwa na swala la media day, timu kuitisha waandishi wa habari kufanya mahojiano.
Yeah.
Nataka tuligusie hili limekuwa na athari gani katika football wetu kwa Tanzania?
Yeah, of course nimeshuhudia ni msimu wa kwanza kabisa wana introduce issue ya Media Day, na ni msimu ambao unaweza kusema yalikuwa ni matakwa ya waandishi wengi wa habari.
Mm.
Wengi sana walikuwa wameona wanashindwa kupata nafasi nzuri ya kuzungumza na makocha na pengine wachezaji na vitu vingine kama hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na bila shaka hata shirikisho, kwa maana pia kwa kushirikiana na bodi ya ligi, wakati wana introduce hili walikuwa na mtazamo chanya kwamba wanahabari wapate taarifa ambazo wanazitaka kutoka kwenye timu.
Mm. Mm.
Lakini kadri siku zinavyokwenda, bila shaka hii swala nina uhakika hawezi kuliondoa, lakini kuna kitu wanaweza kukiboresha, hasa sasa kwenye taratibu za namna gani watu wanaweza kuzungumza na wachezaji.
Mm.
Media Day haina haja ya wachezaji wote wakawa wanaruhusiwa kuzungumza na chombo cha habari.
Mm.
Kwa nini msichague wachezaji wawili au mmoja? Kwamba bwana, nyinyi wawili ndio mtahusika kuzungumza na vyombo vya habari hii leo.
Mm.
Ile ni kutoa hali ya sintofahamu. Tunafahamu hapo katikati kuna baadhi ya matukio mengi sana yalikuwa yametokea, yaliibua sintofahamu sana.
Mm.
Unalikumbuka tukio la Ladack Chasambi, unakumbuka tukio la Mtenje Lubano.
Mm. Mm.
Kwa ni miongoni mwa matukio ambayo pia yalikuwa ni matokeo ya hizi Media Day.
Mm.
Kwa nadhani kwa shirikisho na bodi ya ligi wao wenyewe wanaweza kuona kwamba namna gani wanaweza kuboresha. Lakini sio swala la shirikisho tu au bodi ya ligi, kuja kwenye vilabu.
Mm.
Yale yote ambayo yalitokea kwenye Media Day yaliathiri moja kwa moja vilabu. Kwa sababu unajua bodi ya ligi na shirikisho, media ni partner wao.
Mm. Mm.
Kwa wao ili mambo yao yaende lazima wategemee media.
Wanahitaji media.
Kwa kivyovyote vile lazima watapigania partner wao wapate kile ambacho wanakitaka.
Mm. Anakitaka.
Lakini hivi vilabu vinaweza vikaangalia athari ambazo zimepatikana. Wanaweza wakakaa wana bodi ile ya ligi, wanaweza wakaenda wakazungumza, wakawasilisha maombi yao kwamba bwana, sisi tunaomba kwa msimu unaokuja Media Day ni nzuri, lakini kwa msimu unaokuja basi at least kuwa na mchezaji mmoja tu ambaye tunamchagua kwa siku husika atazungumza na vyombo vya habari, ile kuepusha huyu anazungumza hiki sio kila mmoja ana kipawa cha kuzungumza.
Mm. Au wawili. Mm. Kutengeneza sintofahamu kwa sababu sio kila mmoja na kipaji cha kuzungumza.
Tofauti na mataifa wenzetu kuna mchezaji mmoja tu ambaye yeye ndio hiyo icon ya timu kwenye kuzungumza na vyombo vya habari.
Mm.
Kwa huyu hata akimesa, huyu hata kama akitokea akidondosha neno, kwa hiyo mara nyingi wao wanaamini ule ndio msimamo wa klabu husika.
Mm. Wa klabu husika.
Kwa naamini ni kitu ambacho kwangu ni kizuri, lakini kimekuwa na athari ambazo pengine hata baadhi ya timu hawakujiandaa nazo, pengine hata bodi ya ligi wenyewe hawakujiandaa nazo.
Mm.
Kwa naamini wana haja ya kuboresha, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda haya madhara yanavyojitokeza yanakuwa yanaleta athari pia, yanaweza kutoa pia, yanaweza akaharibu pia taswira ya mchezaji husika, taswira ya timu.
Leta athari. Mm.
Unaelewa? Unakumbuka pressure ambayo alipewa bwana mdogo labda Chisamba.
Mm.
Kama asingekaa imara na watu kumsupport, pengine angeondoka moja kwa moja kabisa kwenye mchezo.
Mchezoni sahihi. Mm.
Lakini Mtenje Lubano pia kwenye mchezo wake, kama so viongozi kuchukua ile ni positive way, pengine wangemhukumu kwa kile ambacho yeye alikizungumza.
Mm. Kilitokea.
Kwa nadhani ni nyakati ambazo wanaweza kupitia upya ili kuboresha, kuona namna bora ya kufanya.
Sawa, basi na kwa taarifa yetu ameweka katika uga wa kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo ambazo zimejiri kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni katika shirikisho la mpira barani Afrika mara baada ya mgogoro wa muda mrefu kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane. Hatimaye sasa hivi mustakabali mzima umeshafahamika kwamba wameshamaliza na kuna mtazamaji ajui scenario nzima ambayo ilitokea kuhusiana na hichi.
Yeah. Yeah.
Hem, tumpe kidogo hints kwa kuhusiana na hii taarifa.
Yeah, of course, rasmi hapo jana zimetokea taarifa kwamba mahakama ya usuluhishi masuala ya soka CAS imeweza kutoa mustakabali mzima na wamefinalize mgogoro uliopo kati ya madai ya USM Alger ambao wao ndo walishtaki RS Berkane mbele ya CAF kwa maana ya mara baada ya RS Berkane kufuzu hatua ya fainali ya kombe ya shirikisho msimu uliopita bila kucheza mchezo wowote wa first leg na wa second leg.
Mm. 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 RS Berkane. Mm. Le.
Kwa hiyo walienda kushtaki kwa nini iende hivyo, wakati wao walifanya jitihada zote za kutaka mchezo huo uchezwe, lakini Kufanyika.
Mm.
Kwa nini wao wameruhusu hiko kitu kiweza kufanyika? Ya, tunakumbuka scenario ya kwanza ilitokea ni pale ambapo Renaissance Sportive de Berkane walisafiri kutoka Morocco kwenda Algeria.
Kwenda Algeria.
Unajua kisiasa kati ya Algeria na Morocco hawana mahusiano mazuri, na of course wana uhasama sana, na hili kubwa linachangia sana eneo la ardhi ya magharibi mwa nchi ya Morocco ambalo kuna waasi ambao wanatajwa kuwa wana mahusiano na Algeria, wamekuwa wakitamani wao wakitaka kile kipande kisihesabiwe kama kipande cha Morocco.
Ni wana uhasama kweli.
Sasa walivyosafiri kwenda Algeria, Berkane walikwenda na jezi zao zile ambazo zile jezi zao zilikuwa zina bendera ya Morocco. Sasa zile bendera actually zile jezi zilikuwa approved mwanzo kabisa wa msimu. Unajua hizi jezi za mashindano yote shirikisho huwa wanazipitia mwanzo kabisa wa msimu ili kujiridhisha kama zinakidhi mahitaji na matakwa. Mfano unakuta kwenye mashindano haya ya CAF ni ngumu kutumia jezi zile ambazo watu wa kubeti.
Jeza wa kubeti wale.
Kwa mara nyingi sana inakuwa kuna 1xBet pale ambaye ameweka pesa yake. Kwa ukienda kuna interest pale ambayo ipo, kuna conflict of interest unaweza ukairaise. Kwa wanafanya ukaguzi mapema ili kuhakikisha na wao pia wanakuwa katika mikoa salama.
Wanajiridhisha.
Sasa kitu ambacho kimetokea wakati Berkane wamekuwa approved kutumia zile jezi, wakati sasa wamekwenda nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa First League, USM Alger walizuia maafisa wale wa usalama kwa maana ya serikali, lakini pia wakishirikiana na maafisa mpira wa miguu walizuia zile jezi za RS Berkane pale airport. Walichokifanya hii Afrika bana, mpira wetu una matatizo sana. Walifyatua jezi zingine kwa maana ya Algeria, wakafyatua jezi zingine ambazo waliwataka Berkane watumie katika mchezo.
Kwamba unanipangia sasa.
Of course. Sasa walipokuja katika mchezo, siku ya mchezo, watu wakasema tunasubiri jezi zetu. Wakasema bwana, jezi zenu ni hizi. Kuja kuangalia sio.
Ni nyingine.
Wakasema hapana, hizi sio jezi ambazo sisi tunapanga kuzitumia. Wa jamaa wakasusa mchezo. Wakapanda ndege wakarudi Morocco.
Morocco.
Ikaja tarehe ya second leg. USM Alger pia wakasafiri kwenda Morocco kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Wamekuja kule kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Wamekuja sasa ule tayari wamejiandaa kukaa vizuri kwa ajili ya mchezo. Wamekuja siku kuja uwanjani kuja kuapprove kwamba bwana, ni jezi zipi tunatumia kwenye ile tunasema before match, kuna ile conference ambayo wanaipanga wanakaa, mnakuwa mnazungumza kati ya timu hizi na timu hii, mnaweka baadhi ya vitu sawa. Kwa hiyo sisi tutatumia jezi ya rangi hii, sawa, tutatumia jezi ya rangi hii, tutavaa socks hizi ili kuepusha ule mgongano. Kwa hivyo kuja kwa wakakuta tena kuna jezi ile ambayo ina ramani ya Morocco. Kwa wao wakaweka msimamo kama watatumia jezi hii sisi tutaingia uwanjani. Of course, Berkane wamevaa jezi zao wameingia uwanjani kama timu mwenyeji. Mwisho wa siku USM Alger hawajatokea katika mchezo. CAF wakafuta mchezo wakampa faida RS Berkane kwenda kwenye hatua ambayo inafuata.
Inayofuata.
Kwa hapo baada ya ile tukio issues zilitokea issue nyingi sana. Nakumbuka hadi shirikisho la soka nchini Nigeria lilitishia kujiondoa, kuhama katika shirikisho la soka barani Afrika, wanataka kwenda huko Asia huko kwa sababu waliona kuna mambo fulani hivi hayajakaa sawa ya kiupendeleo.
Hajakaa sawa.
Lakini baadaye waka cool down, wakapeleka hili swala kwenye mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka, wakapitia mgogoro ulikuwa bado, yani issue ilikuwa kwa nini Berkane aende hatua ya fainali kati hajacheza katika michezo yote, na sisi tulifanya jitihada zote za wao wacheze huo mchezo.
Hatua ambayo inafuata.
Mwisho siku wakagundua wao ndo wana matatizo. Kwa hiyo wamefinalize issue, kwa hakuna issue yoyote ambayo imeweza kuwaathiri RS Berkane zaidi ya zaidi. Wao sasa USM Alger watakuwa katika nyakati ngumu. CAS wameshatoa uamuzi kwamba hakuna makosa yoyote. Kwa kinachosubiriwa ni kamati ya nidhamu ya CAF, ni adhabu gani wataipatia USM Alger kwenye matukio ambayo yalikuwa yametokea.
USM Alger.
Yeah, of course, kwa issue tu, kuna mambo tu sisi tunachukulia poa sana. Issue za kisiasa zinaharibu sana mpira wetu. Yani umeona hata kwa mfano wakati issue ya TP Mazembe kutumia uwanja ambao wanao Lubumbashi, CAF waliweka ngumu sana kwa sababu ya usalama ambao Lubumbashi upo, waliwataka waje mjini Kinshasa watumie, lakini TP Mazembe wakakataa, sisi hapa Lubumbashi ndio uwanja wetu wa nyumbani na tuutumie hapo.
Upo.
Kwa hiyo ileta wakati mgumu sana. Kwa wakati mwingine hata serikali za nchi husika zinapaswa zifahamu pia kuna mambo mengi yanapotokea ya kisiasa yanakwenda kuharibu hata system ya michezo. Vijana wengi wanakosa ajira, vijana wengi wanakosa sehemu ya kula kama ambavyo Sudan imetokea. Kumuona El Merreikh na Al Hilal wameamua Kimbilia Maultani.
Maultani.
Kuna vitu vingine kama hivyo. Kwa actually ni vitu ambavyo viongozi wetu wa nchi wanapaswa kuviangalia. Amani ya nchi ndio ambayo inasaidia hata baadhi ya sekta kwenda vizuri na vijana wakapata mkono wao bwana kwenda mdomoni. Yeah.
Sawa, basi nikushukuru sana. Na kwa taarifa hiyo basi tunafikia tamati katika Sports Recap kwa siku hii leo. Shukrani za kutosha kwa kila mmoja ambaye amehakikisha kila kitu kinakaa sawa. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yetu Agustino Ernest ambaye amehakikisha kila kitu ambacho umekiona kimekaa sawa. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kipo Benedicto ambaye yeye amekupa uchambuzi wa yote ambayo tumejadili katika siku hii leo. Nikutakia siku iliyo njema na wakati ulio mwema. Bye bye.